Kuna wakati unafika mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, yani mahusiano ya hawa watu yanatupa wasiwasi sana sisi mashabiki, na mara nyingi vitendo ambavyo wanakuwa wanavifanya vinazidi kutushangaza sana na kuona hapa there is something wrong. Kitu ambacho kasi hivi kinaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni lile jibu ambalo Diamond Platnumz aliweza kulitoa kule alipokuwa Sierra Leone, alipokuwa akifanyiwa interview moja hivi, ambayo ile interview ilikuwa haijasambaa sana, lakini kwa sasa hivi watu wanaona kama mbona ile jibu kama linaweka watu njia panda, au sio? Mara nyingi tunakuwa tunaongelea kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hawatafika mbali, na mara nyingi watu wanakuwa wakiamini, lakini at the same time kuna watu ambao hawaamini, au sio? Sasa moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi vinaendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, watu wengi tulikuwa tumezibwa zibwa, lakini kila itwao leo vitu vinazidi kufichuka. Wengi tuliamini kwamba Tanasha Donna ameenda Kenya kwa ajili ya project tofauti tofauti ambazo tunamuona kila siku kule anazifanya. Kuna ile project ambayo ameisaini na kampuni ambayo linahusika na mambo ya usafirishaji na vitu kama vile, and of course kila siku tunamuona kwenye ukurasa wake wa Instagram at the same time katika Insta story yake anaonesha kwamba wako katika mazingira tofauti tofauti wakilol in town na hilo kampuni. Lakini sio kesi, wengine wakasema kwamba mama yake Diamond Platnumz alimkataza Tanasha Donna asiondoke na mtoto, kwamba yule mtoto amwache Tanasha Donna aondoke peke yake, na ni kitu ambacho kilikuwa kiwezekani kwa sababu yule mtoto ni mdogo sana. Kwa hiyo Tanasha Donna kuweza kumwacha nyumbani alafu akaenda Kenya mbali huko akiwa peke yake bila mtoto, design kama isinge sound, kwa sababu mtoto yule anahitaji kunyonya na vitu kama vile. Kwa hiyo ugomvi baina yake Tanasha Donna pamoja na Mama Diamond Platnumz, design kama watu waliweza kushangaa sana kwamba inakuaje, ina maana Tanasha Donna hatarudi au nini, inakuaje yani mpaka Mama Diamond Platnumz amwambie kwamba Tanasha Donna anatakiwa amwache Nasibu Junior nyumbani. Jana kupitia ukurasa wa Instagram wa dadake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Esma Platnumz aliweza kutoa caption ambayo design kama watu wote walibaki wanajiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea, baada ya kuandika kwamba vipi bwana Nasibu Junior anarudi nyumbani au naye ndo kaenda mazima. Kwa hiyo watu wakajiuliza kwamba au naye ameenda mazima, ina maana Tanasha Donna kwa hiyo hatarudi. That's why Esma Platnumz ameweza kuulizia vipi bwana Nasibu Junior naye atarudi au ataenda mazima. Turudi kwenye story. Unajua Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa kimya sana kuhusiana na hizi story ambazo zinakuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ile interview ambayo aliweza kufanyiwa kule Sierra Leone ambapo aliweza kuulizwa, bwana vipi, tunasikia bwana una mpenzi au unakuaje? Jibu ambalo alitoa Diamond Platnumz ni kwamba yeye bwana hana mpenzi, yani yupo single. Akasema kwamba kama kuna mabinti wowote ambao wanahitaji mchumba, wanahitaji mume, wanahitaji mtu yoyote yule, kwa hiyo yuko free. Unaona eh? Kwa hiyo nafasi akawapa watu wa Sierra Leone, kitu ambacho Watanzania wengi walibaki wakijiuliza kwamba inakuwaje tena bwana, mbona Diamond Platnumz hajamtangaza Tanasha Donna kwenye nchi za watu kwa kwamba yeye yupo katika mahusiano na mwanamke ambaye anaitwa Tanasha Donna kutoka nchini Kenya? Kwa nini aseme yupo single? Lengo lake ni nini? Na ndio maana sasa hiyo story ikapata kuunganishwa na haya matukio ambayo tunayaona kila siku ambayo yanafanana kama ni mauzauza. Yani ni matukio ambayo wengi wanayaongelea, lakini familia ile haitaki kuweka wazi, unaona eh? Na mara nyingi vitu kama hivyo vinakuwepo, lakini familia unakuwa haijihusishi kabisa na rumors ambazo zinakuwa zinaendelea. Moja kati ya story ambayo iliweza kusambaa sana kipindi kile Diamond Platnumz yupo na Zarina Hassan ni kwamba ilikuwepo skendo kwamba Diamond Platnumz amezaa na Hamisa Mobetto, lakini familia ile haikutaka kuongea chochote kile, ilinyamaza kimya kabisa. At the same time nikukumbushe kwamba hata kipindi Diamond Platnumz anaingia katika mgogoro na Zarina Hassan mpaka Zarina Hassan akaamua kuondoka zake South Africa, akaenda kula akakaa kwa muda mrefu sana mpaka kuja kuanza kupost yale maua meusi. It means vyote vile vilikuwa vinaongelewa, lakini Diamond Platnumz hakutaka kabisa kuongelea hayo maswala. Kwa hiyo mara nyingi wanasema kwamba lisemalo lipo na kama halipo jua laja. Na Diamond Platnumz njia zote ambazo alikuwa anazitumia kwa Zarina Hassan design kama kumwacha, ndo hizi hizi ambazo hata kwa Tanasha Donna zinamkuta. Pale kwa Zarina Hassan, Hamisa Mobetto alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa close sana na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akampiga mimba Hamisa Mobetto.
Hicho kitu kikamfanya Zarina Hassan aweze kuachika, aweze kuterminate penzi la Diamond Platnumz. At the same time, kwa sasa hivi kuna skendo kwamba Diamond Platnumz anatoka na Lulu Diva, kitu ambacho hakijabi confirmed, lakini Lulu Diva anaonekana kabisa ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Hata kwenye 40 ya Nasibu Junior alikuwepo. That's why wanasema kwamba Tanasha Donna alipomuona pale Lulu Diva akaacha kukaa kati kukusanya au kupokea zawadi kutoka kwa mashabiki pamoja na watu walioalikwa pale. Kitu ambacho kilifanyika ni Diamond Platnumz kukaa kati ili aweze kupokea zawadi, kitu ambacho anasema kwamba ni vigumu sana kwa mwanaume kukaa kati kwenye 40 ya mtoto wake kupokea zawadi. Mara nyingi aga anakaa mama, lakini kilikuwa ni tofauti kwa Diamond Platnumz, yeye ndo alikaa kati. Kwa hiyo mambo ni mengi, maybe baadaye story hii ambayo kwa sasa hivi inavuma sana kwamba Diamond Platnumz anatoka na Lulu Diva, Diamond Platnumz bado hajaacha mapenzi na Hamisa Mobetto, huenda hapo kwa baadaye tukapata majibu sahihi, kwa sababu kwa sasa hivi Diamond Platnumz anakana kila kukicha na peji moja vya udaku ambapo iliweza kusambaza sana hizo story. Diamond Platnumz alionekana kama kupanic, akaanza kutukana na vitu kama vile kwamba mnanifuatilia sana, akatukana sana pale. Kwa hiyo anathibitisha kwamba yeye bwana hana mahusiano na Lulu Diva, ni story tu ambazo zipo mitaani. Lakini cha msingi ni kwamba Diamond Platnumz ameongea kabisa kupitia television ambayo alifanya interview huko Sierra Leone na kuweza kusema kwamba yeye yupo single, yani hana mwanamke yoyote katika, yani hana mahusiano yoyote kwenye maisha yake. Kwa hiyo hii hapa hivi katupa wasiwasi na kuona kwa nini tusisanuane hapa kwamba vipi na kuaje kuhusiana na Tanasha Donna. Ina maana Tanasha Donna ndo ameshaachana. That's why Diamond Platnumz ameweza kukiri kwamba hana mwanamke yoyote ambaye yupo naye katika mahusiano, au inakuwaje? Tanasha Donna atarudi Tanzania au ndo ameenda mazima? Kwa sababu hata dadake Diamond Platnumz na anasema kwamba vipi bwana Nasibu Junior unarudi nyumbani au nawe umeenda mazima? Manake hii hapo inatoa kabisa uthibitisho kwamba Tanasha Donna hawezi tena kurudi Tanzania kutokana na hivi visa ambavyo vinaendelea kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote, familia ya Diamond Platnumz. Mimi ndo hayo tu ambayo leo nimekuletea. Unaweza ukashusha comment yako hapo chini kuongea chochote kile kuhusiana na hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Wewe unahisi hapo labda kuna kitu nyuma pazia au ndo hivyo Tanasha Donna kaenda mazima? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, unaweza ukagusa button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza alama ya subscribe. Then bonyeza na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tungawa tunapita nazo daily. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.
Is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of